Mara nyingi sana kunakuwa na taarifa mbalimbali na sisi tunakuletea kwa wakati wote, na ikumbukwe katika mamuvi mambo mbalimbali tunakuletea. Leo tunatazama hali mbalimbali zinazotokea na tunaangazia kwenye upande wa watangazaji. Miongoni mwa watafsiri na watu muhimu sana katika tasnia ni Gardner G. Habash ambaye alifariki Aprili 20 mwaka 2024. Leo hii mrithi akitafutwa na mrithi ni nani? Mrithi akitajwa. Captain G Habash ndiye aliyegundua kipaji cha kijana ambaye alibeba taji la King of Afternoon Shows na akabeba jukumu kubwa la kuwa mmoja wa manahodha wa jahazi kwa sasa. B Dozen Hamisi Mandi atasikika kwenye jahazi kila siku za wiki. Mrithi wa captain katika jahazi sasa ni Hamisi Mandi. Taarifa ya Clouds Media inaeleza kuwa bado usajili ama mrithi wa captain katika jahazi anatazamwa. Wakamzungumzia mwingine ambaye ni Adam Chomvu ambaye amekubali kubeba jukumu la kuwa mmoja wa manahodha na kujaza nafasi iliyoacha wazi na kapteni. Lakini hii inatokana na nini haswa? Ulipofika usaili wa kusaka watangazaji katika kipindi cha Afrika Bambaataa mwaka 2005, hakubahatika kuwa mmoja wa washindi, lakini captain aliona kitu ndani yake na kushauri uongozi kumbakiza. Akawa mmoja wa vichwa bora katika hip hop na uliobeba mziki wa Bongo Flava Tanzania. Sasa anatajwa kama ndiye mrithi wa Captain G Habash. Lakini George Bantu ndiye mtangazaji pekee aliyebakia katika kipindi hicho cha jahazi, na amekuwa mmoja wa manahodha wa jahazi kwa miaka kadhaa, mwenye uwezo na uzoefu wa kuliongoza katika hali zote. Hivyo familia ya wanaklauzi imejiridhisha bila shaka kuwa anafaa kuendelea kuwepo katika jahazi. Sauti ya George Bantu imeelezwa itaendelea kusikika katika jahazi. Jahazi kwenye mikono salama ya George Bantu. Swali lingine likaja, nani mburudishaji zaidi? Jukumu la kusimamia burudani katika jahazi limekabidhiwa kwa DJ Omi ambaye amekubali kupokea dhamana hii kwa mikono miwili. Ikumbukwe kabla ya kufariki kwa Captain Gardner G Habashi, waliokuwa wakitangaza kipindi hicho walikuwa ni George Bantu, Captain G Habashi kama mwongozaji wa kipindi, lakini na Musa Huseni.